Je, we ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Bana blaza, mambo vipi?
Safi safi kaka, mambo.
Fresh, majina yako unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Juma Lucas Kiongo.
Juma Lucas Kiongo, na swali moja tu, kwa nini mahusiano mengi ya vijana ya kimapenzi zaidi hayadumu kama ya wazee wa zamani? Kwa nini?
Mi nahisi vijana wengi sasa hivi wameporomoka kimaadili sana. Kwa sababu yani kimahusiano kwa kweli watu wengi wamekuwa yani sivyo. Yani wa vijana wengi wanaanza kuwa kimahusiano, wanaanza mahusiano wakiwa bado wadogo. Na ndio maana mambo mengi yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo vijana wanajihusisha na mahusiano makundi, sasa makundi ndio kitu kinachochangia.
Ni makundi yapi ambayo yanachangia vijana mahusiano yao yasidumu kama ya wazee wa zamani?
Sasa hivi vijana wengi wakikaa vijiweni wanafundishana mambo mengi ya ajabu ajabu. Tofauti na wazee wetu zamani walikuwa kidogo wakikaa mahali wanaongelea masuala tu ya kujenga, labda kufanya mambo ya kijamii zaidi. Yaani kujiendeleza sana elimu na nini na nini. Na ndio maana sasa hivi hata elimu naona imeshuka kulingana na vijana wengi wanajishughulisha na makundi makundi tu ya ajabu ajabu.
Sasa wewe kama ungekuwa unawashauri vijana, je, ni msichana wa aina ipi ambao unawashauri vijana wa kiume wakitaka kuoa basi msichana wa design ile wakamuoe?
Nafikiri mara nyingi sana sana ni masuala ya kiimani zaidi. Mtu akiwa na imani kidogo inaweza kusaidia, lakini watu wengi siku hizi wamekuwa wana imani, hata makanisani, misikitini watu hawaendi. Kwa hiyo ndio maana unakuta vitu vingi vinajitokeza vya ajabu. Mimi nashauri vijana wengi waingie sana sana katika masuala ya kiimani, na unapata mwanamke ambaye yuko vizuri. Kama ni mwanaume utampata katika mtu ambaye yuko kimaadili, yani katika masuala labda kiimani zaidi. Ya, mimi ndio ninavyofikiri hivyo.
Lakini pia unawashauri nini vijana ambao wanaogopa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu wameshaonwa kaka, ba mdogo, wameshatendwa kwenye mahusiano, unawashauri nini?
Vijana wengi sasa hivi wanajihusisha na masuala ya mahusiano mapema sana. Naona, yani wanafanya kwanza vitu vyao vya ajabu ajabu mtaani kwanza, kisha ndio wanaingia. Kwa sababu na ndio maana msichana kama msichana hajituzi, kijana kama kijana hajituzi. Kwa hiyo ndio maana unakuta inachangia mahusiano yanavunjika mapema, kwa sababu unakuta mtu ashakuwa naye huyo mtu kwa muda mrefu, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kukaa katika mahusiano ya ndoa.
Wewe unaogopa sana wasichana?
Hapana, mimi na mke.
Hongera sana.
Okay, asante.
Bana bro, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje mama?
Fresh kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Jina naitwa Ian Daniel Mbaga.
Sasa mimi na swali moja tunataka kuuliza, kwa nini mahusiano mengi ya vijana ya kimapenzi hayadumu kwa muda mrefu?
Unajua kutokana na sasa hivi vijana wenyewe watoto wa kike wenyewe kwanza hawajatulia. Unajua eh? Kwa hiyo ndio maana hatudumu. Kwanza wewe angalia wanawake wenyewe wanavyovaa. Unakuwa hata tamaa, unakuwa hata una mnao, yani ukishaona kila kitu wao wako wazi muda wote. Wanavaa kiuni. Eh? Kwa hata mtu kuwa na mazingira tofauti na wale wazazi wetu wa zamani walivyokuwa. Sasa hivi vijana wa sasa hivi wachenga.
Wewe ukimwona msichana yupi ambaye anaweza kaa na sifa ukamshawishi kijana mwenzako aingie kwenye mahusiano naye, kijana wa aina gani au msichana wa aina gani?
Labda kutoka kijijini, sio wa mjini hapa. Wa mjini huwezi, wajanja wajanja.
Kwa nini kijijini sio mjini?
Wa kijijini kidogo wana discipline. Hawa wa mjini tayari washaharibika.
Wameharibika kivipi? Yaani maadili yao yakoje yakoje mpaka useme yameharibika?
Wana maadili mabovu, hawana maadili kama mtu aliyetoka kwa mama na baba wazazi. Hawana maadili ya maana.
Lakini pia vijana wengi sasa wamekuwa na tabia ya kuogopa kuoa kwa sababu ya kuogopa majukumu. Wewe unawaambiaje vijana kama hao ambao wanaogopa kuoa?
Hawa hawajishughulishi. Ukiwa unajituma utaogopaje majukumu? Mtu kama unajituma, unafanya kazi zako vizuri, unapata hela, kwani usiishi na mwenzio?
Kwa ujumla unawaambia nini vijana wenzako kuwashauri ili waweze kudumu katika mahusiano?
Tuwaige wazazi wetu tulioacha vijijini, walivyokaa waweza kukaa na mama zetu mpaka tumekuwa sisi tupo hivi, tuwaige mama zetu na baba zetu.
Shukrani sana, shukrani.
Asante sana kaka.
Bwana Blaza, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Fresh kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Isaac.
Isaac. Kwa nini mahusiano mengi ya kimapenzi ya vijana wa sasa hivi hayadumu? Yaani yanachukua muda mfupi sana, kwa nini?
Yaani kwa hilo hayadumu vinatafanana na demu wenyewe. Kuna mademu wengine wana gharama sana. Na sitoshe sio gharama sana. Sie wanaume ndio tunafanya mapenzi asije kadumu, na nikiona demu wa kwako Kuna kitu amekosa, mimi na uwezo akimpa, huyo demu namfuata namwambia achana na ule, mimi nikupe hiki hapa. Kama demu alikuwa anatembea kwa mguu, namnunulia kama gari, unasikia? Lakini kama wewe ulikuwa unampenda, uliomtoa mbali naye, wewe ndio unaenda kuumia kwenye do, unaona. Sasa hivi useme mapenzi kama hayadumu, ndio sio wanaume tunajifaa wenyewe ndio tunafanya mademu nini? Asidumu mapenzi.
Kwa hiyo kati ya wanaume na wanawake, wapi wanazidi sana kusababisha mahusiano yasidumu?
Sasa naweza kuangalia kwa sana. Naweza kuangalia kama ndio wanawake. Unaona? Kwa nini wewe mwanamke ukishapenda, hujapenda hela, umependa nini? Umependa mtu, si ndio hivyo? Sasa wewe ukishaona pesa, ukipenda pesa, ulikuwa na ule jamaa ule mwingine ulikuwa umependa, ulikuwa hujampenda. Unaona? Ulikuwa umependa pesa. Unaona? Ndio ukakimbilia pesa. Hata na ule mwingine atakuja zaidi yake anaomzidi. Unaona? Na wewe utamwacha, utaenda kununua ndege na yeye umwache mapenzi afanye nini? Yaishi. Ndio maana yake hayadumu mapenzi.
Wewe kabla ya kuingia kwenye mahusiano, ni msichana wa aina gani ama ni msichana wa aina gani unaweza ukawashauri mshikaji wako awe naye katika mahusiano ya kimapenzi? Yaani ana sifa zipi?
Sifa za demu, naweza kuwa na mshauri. Naweza kushauri wa dada hivi wasiwe wana tamaa. Tamaa ndio inaponza ili mapenzi yasidumu. Unaona? Aliziki nacho anachopata kwa mpenzi wake. Unaona? Asijalie eti fulani ule ni muuza dagaa, nimepata muuza gari ili amkimbilie. Naweza kuwashauri madada wa sasa hivi wasiwe na mapenzi. Kuna kwa unaweza kukimbia kama hela, kumbe ule anakupa hela anakupa ugonjwa. Unaona? Ule naye alikuwa umetulia naye, wa maskini wake alikuwa ametulia naye, hajakupa ugonjwa huo wowote.
Okay, fresh, nashukuru.
Yeah.
Haina noma.
Kama kawa. Finish.
Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh bro.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina anaitwa Wizi.
Wizi. Kwa nini vijana wengi sasa hivi mahusiano ya kimapenzi hayadumu kama wazee wa zamani? Kwa nini?
Okay, actually unajua siku hizi si vijana pia tunatumia uongo. Ukienda kumtafuta demu ndio unakuja na ongo, unamwambia bwana mimi na uwezo fulani na uwezo fulani, ushaona. Unachukua demu ambayo nani ushampanga kwamba utamnunulia sijui gari, utamnunulia nini, wakati uwezo hauna. Pia wademu wa mjini hapa kuhusu na jinsi walivyo, utakuta demu ana gharama, sijui kienda saluni nywele zake ushamwona ni mdemu mzuri, wakati wewe uwezo hauna. Demu wenyewe akienda saluni nywele zake ni 100,000 na upumbavu juu, ushaona. Kuna nini sijui chini mavazi nini, vote uwezo hauna, lakini ushamdanganya kwamba uwezo hauna. So utamunulia siku moja, siku mbili, siku ya tatu bila kumwambia ukweli jinsi ulivyo, ndo atakuja kukufanyaje, kukukimbia. Sikasha kuzoea kwamba uwezo hauna, unani una uwezo huo. So kisha kumwambia kwamba uwezo hauna, ataona kama vile we ni mwongo.
Kati ya wanaume na wanawake katika mahusiano ya vijana ya sasa hivi, wapi wanaongoza kwa kusaliti?
Kusaliti naona kama vile ni wanaume. Kwa sababu mwanamke ukienda kumtafuta inabidi umueleze ukweli, bwana mi hali yangu ni hali fulani na hii na hii. So akisha kuelewa kama amekupenda, atakupenda kwa hali ambayo ushamueleza. Sio uende kumwambia bwana mimi na uwezo fulani. Sasa ukishamwambia una uwezo fulani, akikuomba kitu kama hujamfanyia kama anavyotaka, kwa sababu anajua yule uwezo unafanyaje, unao, atafanyaje, inabidi akukatae, kwa sababu ataona kama vile na hautaki kumfanyia anavyotaka.
Okay, sawa. Lakini pia swali la mwisho kabisa, katika mahusiano, ili mshikaji wako awe na mpenzi, unamshauri aangalie sifa zipi kwa mwanamke ili awe naye katika mahusiano?
Actually asiangalie uzuri sana, ushaona, kwa sababu demu wazuri sana pia unakuta ana gharama. Angalia akishikia jua na kufaa, demu mzuri, angalie tabia cha kwanza, angalie kwao, je wakoje. Sio naenda kuchukua demu kwao sijui wana uwezo mkubwa yani kuliko wewe. So ile demu hautomuweza. Wewe angalia wanani wa classic yako. Ni kama hivyo, vitu kama hivyo.
Wewe una mpenzi?
Ndio mpenzi naye.
Unaishi naye?
Asiishi naye, anaishi kwao.
Au sio? Hongera sana.
Asante sana.
Shukrani pia kwa muda wako.
Poa, shukrani sana. Pamoja.